Weka msingi kwa kuongea habari ya kujitambua. Ni ile hali ya kujua au kuelewa au kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Hali ya kufahamu, kuelewa, kujua jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Sasa hii inajumuisha kujifahamu tabia yako, kujifahamu uwezo wako, kujifahamu mapungufu yako na kufahamu ndoto zako. Ni hatari sana kuwa kijana ambaye hujitambui. Hiyo ni hatari kubwa ya kwanza. Ukawa kijana alafu hujitambui. Haufahamu tabia yako, haufahamu uwezo ulio nao, hauyafahamu mapungufu yako na huzijui ndoto zako. Yaani wewe unatakiwa kesho asubuhi ufe, maana huna mwelekeo hapa chini ya jua. Wangapi unafahamu tabia yako? Wachache. Wangapi unafahamu uwezo ulionao? Potential anasema wengine. Sawa. Wangapi unafahamu mapungufu yako, kwamba maeneo haya na haya na haya, shida kidogo. Wangapi unazijua ndoto ulizo nazo? Mungu wangu. Sasa mnazijuaje ndoto na tabia mjijui? Ni rahisi mno kufahamu tabia na mnazifahamu, ila tu bado hujataka kufahamu kwamba unafahamu. Hivi mchoyo hajui kwamba ni mchoyo? Ila tu anaivalisha koti kwamba unajua budget. Kuna budget na kuna uchoyo. Haleluya. Mwenye hasira hajijui kwamba ana hasira. Anafahamu. Kama mtu ni short tempered anafahamu. Anafahamu. Isipokuwa mara nyingi hatuwekezi juhudi kwenye kujifahamu tabia zetu kwa upana. Na utakapojifahamu tabia yako kama kijana, itakusaidia namna ya kuishi na mazingira yako na watu wanaokuzunguka. Mungu wetu na asifiwe. Ni muhimu sana kwa umri mlio nao. Ngoja niwaambie vijana, sisi wengine hapa, mimi nimekulia maisha ya kihuni hapa Nzega, na rafiki zangu wengi wamefungwa, wengine wamekufa. Na angekuwepo hapa huyu mtoto wa mzee Sadoki angewasimulia Ruben nani Seme, tumesoma naye hapa Kitongo shule ya msingi miaka hiyo. Rafiki zangu wengine walikuwa Nyasa kule Mapangoni, wengine Imeli hapo. Kwa nimekulia maisha ya kihuni. Na rafiki zangu wawili ambao tulikuwa nao company sasa hivi ni kama wote, mmoja alikufa, alikuwa ametoroka jela, alikuwa anaitwa Muna, mwingine Okechi. Na kwa kama mnafahamu Okechi hapa. Apollo Okechi, hamjui. Unafahamu? Ya, ila nasikia naye ametoweka. Ndio kwa kampani yangu miaka hiyo 80 na kitu. Na shuleni hapakuwa mahali ambapo tulikuwa tunaandaliwa kwa ajili ya kesho yangu. Shuleni ilikuwa ni eneo ambalo naenda kuonyeshea mimi ni nani, na uwezo kuwa muuni kiasi gani, mkorofi kiasi gani, naweza nikavuta bangi kiasi gani, nikalewa pombe kiasi gani, tembea na wanawake kiasi gani. Ni kwa sababu nilikuwa sijajitambua. Mtu yeyote ambaye hajajitambua huwa anaishi maisha ya kukopi na kupesti. Hana cha kwake hata siku moja. Ni kwa sababu mtu huyo hajajitambua. Ngoja niseme namna hii. Kuna makundi matatu ya watu duniani. Kuna wale ambao walizaliwa wakakuta wengine wameandika historia, wakasoma historia za wengine kisha wakafa. Hawana mchango wowote.
Kuna wale ambao walizaliwa wakaona wengine wanaandika historia kisha wakasema nilikuwepo, lakini hawana mchango, baadaye wakafa. Lakini kuna wale ambao walizaliwa wakasoma historia za wengine zikawavuvia, na kabla hawajafa wakaacha wameandika historia yao kwa vizazi vingine kusoma. Muulize jirani yako, wewe umechagua kundi gani? Okay, ngoja niweke hivi. Adamu aliumbwa na Mungu, si ndio? Akawekwa bustanini, si ndio? Mkiwa msemi nitakuwa naitika mwenyewe, si ndio? Ndio. Akawekwa bustanini, akapewa kila kitu. Kila kitu Mungu aliprovide kwa Adamu. Akamwambia tu hichi ambacho nimekupa, kazi yako ni kimoja, kutunza, kuendeleza. Na vyote vikawekwa chini yake. Na bado Mungu akampa na mke bure. Leo tunalipa hela. Adamu alipewa bure, kila kitu bure, mpaka na mwanamke bure, na ndoa yake ilifungishwa na Mungu mwenyewe. Maana Mungu alipomuumba mwanamke, Biblia inasema akamleta kwa Adamu. Kila kitu amepewa. Mungu wangu. Akaambiwa kula matunda ya miti mingapi? Yote ya bustanini, kasoro kamti kamoja. Kwa kuto kujitambua, Adamu alikula yote mpaka na kale kamoja alikozuiwa akapitia mwanaume. Maelfu ya matunda umepewa, hata kamoja tu. Mungu anataka kuona namna gani utakuwa mwaminifu na mtu unayejitambua na kutambua mipaka yako. Adamu akavuka akala mpaka na hako kamoja. Kilichofuata, Mungu amekuja. Angalia mtu asiyejitambua. Mungu amekuja, Adamu anajificha nyuma ya kichaka kumkwepa Mungu anayeona kila eneo. Ukiona kijana anaishi maisha ya kitakatifu Jumapili, au kwa sababu jirani, au kwa sababu ameona mtu anakuja ambaye ni wa kanisani, ila nje ya hapo ni mtu mwingine, huyo kijana hajajitambua bado. Hawasemaji amina siku hizi. Naongea na vijana mahali hapa. Adamu anajificha nyuma ya kichaka kumkwepa Mungu anayeona kila eneo. Uko wapi? Mungu anataka kujificha kama vile mwanadamu. Uko wapi Adamu? Umejificha mzee. Kwa nini? Niko uchi. Nani kakuambia uko uchi? Umekula yale matunda. Anasema si yule mke uliyenipa. Manake ni hii hapa. Nilipokuwa bachelor mzee, uliona mimi na issue na hayo matunda yako haya. Umeniletea mwanamke huyu hapa kanilisha matunda, malizana naye yule mke uliyeniletea. Mtu asiyejitambua, hata palipo na kosa, badala ya kusema nimechemka, naomba toba, mnirehemu, unatafuta watu wa kusingizia uchawi, watu wa kuwabebesha makosa. Ukiwa namna hiyo ni kijana usiyejitambua. Mwambie jirani yako, mbona unanuna? Au ni wewe nini? Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. We mwanamke umelisha tunda mume wako, sio mimi nyoka. Mungu akapiga laana wote. Kilichofuata hapo unajua ni nini? Biblia inasema hivi, Adamu akazaa watoto wa kike na wa kiume akafa. Aliishi miaka mingapi? 900 karibu na 30. Kilichoandikwa ni hivi, aliumbwa, akapewa mke, akala tunda, akazaa, akafa. Yaani hiyo ndio profile ya Adamu. Aliumbwa, akapewa mke, pewa mali, kula tunda, anguka, zaa, kufa. Tunajifunza nini kwa mtu wa aina hii? Waliofuata na wenyewe, Metusela sio na wenzake wote huku chini. Biblia inasema hivi, Metusela akaishi miaka 900 na ngapi? Akazaa watoto wa kike na wa kiume, akafa. Yaani wewe unaishi karne 9 duniani. Tukukumbuke kwa lipi? Ulizaa kisha ukafa. Kuna wengine hapa kwa sababu ni mdada, huna ndoto yoyote, ndoto ulionayo ni moja tu, uolewe, uzae, ufe.
Hapa. Mtu mmoja aseme wao. Sema kwa afya wao. Jitambue. Wanakuja hawachi, unayo ndoto yako. Si unaona amina yako ilivyopinda? Wanakuja hawachi, unayo ndoto yako. Sema amina iliyoshiba. Karne 9 duniani unakumbukwa kwa kuzaa, alafu unakufa. Yaani tukichukua ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, akazaa, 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 akafa. Karne 9. Hujitambui. Alikuja mwanaume mmoja anaitwa Henoko. Sema Henoko. Yeye alichange landscape. Biblia inasema akatembea na Mungu. Mpaka Mungu akasema, dogo, hufi, unakuja mbinguni mubashara live. Sema amina iliyoshiba. Huwezi kukaa miaka mamia hapa duniani alafu unakumbukwa tu kwa kuzaa na kufa. Hivi kwa hawa wangapi humu ndani? Sasa je? Na mimi ninao wengi pale kanisani kwangu. Wao wanapenda kuzaa. Kataeni sasa. Alinijia mama mmoja wa Kiha ananiambia, "Niombee." Nikamwambia, "Nikuombee nini? Uzazi umegoma." Nikamwambia, "Una watoto wangapi?" Tutano tu. Nikamcheki, nikasema, "Mama, unataka ujaze nchi, imekuwa Tanzania ya viwanda." Akazaa kisha akafa. Mimi hiyo naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuweke historia chini ya jua. Nawaambia vijana, Mungu amewachagua, mnaenda kuweka historia chini ya jua. Hebu sema amina kama unajiamini. Unaenda kuweka historia chini ya jua. Wewe sio wa kawaida. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie umekaa na mtu sio wa kawaida mahali hapa. Mshike mkono na mwingine, mwambie umekaa na mtu sio wa kawaida mahali hapa. Unajua anaweza kukuona wa kawaida wa kawaida na familia yenu ya kawaida kawaida, lakini unakokwenda sio kwa kawaida. Maana Mungu aliyemo ndani yako sio wa kawaida, na haujaumbwa kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema amina iliyoshiba. Ya, usijidharau. Hapa kanisani wanakufahamu kwa lipi? Wanakufahamu kama kijana ambaye kanisa linaweza kukutegemea, ukapewa majukumu ukasimamia, au wanakufahamu kwa jinsi ulivyo kichomi, umepinda hapa kanisani? Hello? Bado una mpango wa kunisikiliza? Unafahamika kama kijana ambaye unaweza kuaminiwa, au unafahamika kama kichomi fulani ambacho akija kukuchumbia mtu mpaka mchungaji anakuandikia barua faster, yani kichomi kiondolewe. Eh bwana mchungaji ni binti mzuri. Yuko vizuri kabisa. Kimoyo moyo ache matatizo yale yaniondoke. Mtu mmoja akaandika Facebook akasema, ukiona wazazi wa binti wanacheza mpaka kupitiliza kwenye harusi, ujue wanafurahia kichomi kimeenda. Wenye maumivu wanacheza kidogo baadaye, lakini binti yangu anaenda. Ukiona full shangwe, yani mwanzo mpaka mwisho, kichomi kimeenda. Hai. Ukiona binti mwenzako ameshtuka, ujue nyumbani kichomi. Hebu fungua Wakorintho wa kwanza 6:16 na 17. Yesu wa Nazareti. Imeandikwa hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeumbwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mungu wangu, Mungu wangu. Aliyeungwa na Bwana ni nini? Ni roho moja naye. Ishike vizuri hiyo pointi, pale mbeleni nitaenda kuunga mahali fulani. Tunaweka msingi. Amen. Unatambua kwamba wewe na roho wa Mungu ni roho moja. Hilo ni jambo la msingi sana. Ndio ile ambayo Mungu alisema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, akae ndani yangu na mimi ndani yake.
Vijana, niwaulize swali, mtu akikaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, nani yuko ndani, nani yuko nje? Mtu akikaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, nani yuko ndani, nani yuko nje? Wote wamo ndani, wote wako nje. Maana yake ni kitu kimoja. Ndio hii ambayo anasema aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Ukilitambua hilo, ndugu yangu, ndio mwanzo wa mabadiliko kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa ishike hiyo pointi vizuri, nitakwenda kuiunga pale mbele kidogo. Nimesema jambo la kwanza, kufahamu tabia yako. Ukiifahamu tabia yako itakusaidia kukopu na mazingira yako, kutembea na mazingira yako, kuishi na watu vizuri. Kama una tabia yoyote ambayo unaona inakujengea ukuta kati yako na watu, ni vizuri ukafanya tathmini na kuipitia hiyo tabia na kuirekebisha. Lakini pia nimesema kufahamu uwezo wako. Kila mtu umeumbwa kwa namna yako. Wewe ni wa kipekee sana. Vijana, mnanielewa? Wewe ni wa kipekee sana. Dunia sasa hivi na watu bilioni 7, si ndio? Bilioni 7. Una habari katika watu bilioni 7 hakuna aliye kama wewe. Narudia tena ndugu wananchi. Una habari katika watu bilioni 7 hakuna kama wewe. Sasa hivi wanatuambia, ndugu mteja, hakikisha umesajili laini yako kwa alama za nini? Za vidole, sio kwa kalamu. Ukaisajili kwa alama, kwa sababu alama za vidole vyako ukishaweka katika watu bilioni 7 hakuna mwingine unayefanana naye alama za vidole. Maana yake hiyo inakupa taarifa wewe ni wa kipekee. Ndugu yangu, ukitafuta mwingine kama mimi humpati. Tunaweza tukafanana kwenye baadhi ya vitu kwa sababu ya weusi. By the way, weusi ni wengi, lakini weusi wangu kidogo una ladha fulani tofauti na ya mwingine. Nilikuwa Kampala, wale wa Sudani, anakuwa mweusi mpaka anakuwa kama vile dark blue. Na wenyewe ndio design yao. Mungu alivyoniumba amenipa style yangu, amenipa design yangu. Wote ni wachungaji, lakini mimi nilivyo, Pastor Jeftha alivyo, Pastor mwingine alivyo, wote ni wachungaji, lakini kila mmoja Mungu amempa kwa namna yake. Mnaweza kuwa wote kweli ni wanafunzi, wote mko kwenye somo moja, combination moja, lakini wote mna approach tofauti kwenye kitu hiyo. Mnaweza mkawa mmeajiriwa wote ni walimu, mnakaa staff moja, ofisi moja, lakini wewe utakuwa ni mwalimu mwenye tofauti ndani yake. Mnaweza mkawa wote ni madaktari, lakini wewe utakuwa ni daktari mwenye tofauti ndani yake. Kwa nini? Wewe ni wa kipekee. Kuna namna Mungu amekuumbia. Mnaweza mkawa wote wafanyabiashara, lakini Mungu atakupa upekee fulani, na ndio utakao kufanya biashara yako iwe tofauti na za wengine. Wanaume wewe, unatakiwa ufanye mambo. Hicho kichwa haujabeba boksi. Mungu amekuamini kukukabidhi hicho kichwa. Na ndio maana wanaambia wanaume kanisani kwangu na vijana wa kiume, nawaambia mko Kahama hapa, pambana na hali yako. Hiyo ndio option pekee mwanaume kapewa, ni moja tu, pambana na hali yako. Piga kazi ya mikono yako. Piga kazi mwanaume. Unajitambua, piga kazi. Sifa ya mwanaume ni kuwa na hela kwenye wallet. Kuna mhubiri mmoja sikubaliani naye mambo mengi, lakini kuna statement moja aliitoa, hiyo kidogo naungana naye mkono. Anaongea kiuniuni hivi, anasema unajua mwanaume Kwanza unatakiwa uwe na Yesu moyoni, akili kichwani na hela mfukoni. Hiyo ndio sifa ya mwanaume. Yesu moyoni, akili kichwani, hela mfukoni. Jamani, hii dunia imejaa matatizo mengi ambayo ukiyatatua watu wanakupa hela. Mnanielewa ninachokiongea? Mvua zinanyesha, kuna watu wananyeshewa mvua, ukiwapelekea miamvuli wanakupa hela. Yaani ukiwa jibu la tatizo fulani wanakupa hela. Kwa hiari bila shuruti. Mnanisikia watoto wa kike? Wangapi mafundi cherehani hapa? Okay. Wangapi wajasiriamali? Wangapi wanafunzi? Sasa wewe jamaa wewe, mimi nauliza watoto wa kike wangapi wanafunzi, na wewe na ndevu zako unanyoosha mkono. Wewe umekuwa mdada? Wanageuka kuangalia nani? Simsemi nani. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna kitu Mungu amewekeza ndani ya kila mmoja ambacho ukikijua ndio mwanzo wa kubadilika historia ya maisha yako. Vijana mnanielewa ninachokiongea? Vijana mnanielewa ninachokiongea? Uwe ni binti, uwe ni kijana wa kiume, kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako. Na nyie ambao mko shule ni muhimu sana ukavifahamu mapema. Amenijia dogo mmoja ananiambia, mchungaji, nina bachelor ya business administration, lakini sio mwelekeo wangu wa maisha. Pastor, mimi mwelekeo wangu wa maisha, mimi ni mtu wa IT. Anafahamu mambo ya IT kuliko aliyesoma IT, na yeye hajasoma kabisa IT. Alafu ameenda business administration kwa sababu alishauriwa na watu, lakini sio eneo lake. Sasa anaishi kama mtumwa kwenye eneo ambalo sio la kwake, na eneo ambalo sio lake hajalitendea haki, eneo ambalo ni la kwake hajalitendea haki. Wazungu wametutangulia kidogo. Wao wanamsoma mtoto tangia akiwa mdogo, wakiona tu uwezo fulani ndani yake, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, anapelekwa kwenye mlengo huo, kama ni muziki, kama ni udaktari, kama ni engineering, ataanzishiwa chini mpaka juu. Sisi wa Afrika ni mpaka we mwenyewe upambane kugundua hivi wapi natokezea hapo mwanangu. Lakini sisi ambao tuna Roho Mtakatifu ni zaidi, ni rahisi mno kufahamu. Ni rahisi mno. Ndani yako unasukumwa kufanya nini? Ni kipi ambacho unasikia amani moyoni mwako kukifanya? Wewe ni mfanyabiashara, ni aina gani ya biashara unasikia peace ndani yako? Unasikia amani ya Kristo ndani yako inakuongoza kuifanya, na ukiifanya unasikia furaha. Wewe unataka kusoma, ni combination gani unataka kuifanya? Ni kwa sababu wengine wanakwenda kwenye hiyo, wengi na marafiki zako wanaenda kwenye hiyo, au unasikia unafanya kile ambacho una uwezo nacho na moyo wako uko hapo. Na mara nyingi tumeshauri wazazi, msilazimishe watoto kuchukua kitu ambacho mzazi unapenda, na wakati uwezo mtoto ndo anajua ana uwezo na nini ndani yake. Watoto wapewe uhuru wa kuchagua kile ambacho ana uwezo nacho. Nina watu wengi ambao nawafahamu walichokisomea sicho wanachokiishi sasa hivi mtaani. Wamesomea kingine kabisa, wanaishi kitu kingine kabisa. Anaishi kile ambacho ana uwezo nacho, kile ambacho amekisomea, amebakiza tu head knowledge, ufahamu wa kichwani, lakini hakuna matokeo kwenye maisha yake. Umri wenu ni mzuri sana. Kuna umri ule wa utoto, ule ni umri wa kila kitu unaamuliwa na wazazi, maana huwezi kujisimamia. Umri kama wa kwenu sasa ndio umri wa kufanya uchaguzi, njia gani uelekee kwenye maisha, usomee nini, kazi gani, mume gani, mke gani, mambo mengi, masuala ya imani, uwe muhuni au uwe kanisani, au uchanganye kanisa na uhuni ndani. Yaani hapa ndipo kila kitu hapa mnakabiliwa na chaguzi nyingi kila siku. Ndugu zangu, kuna kitasa kimoja tu ukikipatia umetoka, na kuna vitasa vingi vitakupeleka mahali ambako sio sahihi. Nilipokuwa kwenye umri wenu nilifanya uamuzi mbovu, na bahati mbaya nyie at least mko kanisani, Nilikuwa Mkatoliki tu hapa. Mnanielewa ninachokiongea? Kuna kaumri tu fulani hapa, tena ni kadogo mno. Baada ya hapo maisha yatakushepu yenyewe. Na ndipo hapo wanasema majuto anakuwa ni nani? Mjukuu. Mjukuu. Katika umri wenu mna fursa nzuri mno ya kutengeneza kesho yenu. Nikajiunga na Mob Psychology Kitongo hapo. Mimi nilikuwa very bright. Kuna akili sana darasani. Lakini uhuni ndio niharibia. Nilikuwa kijana, sasa nimezeeka, nimefanya mapitio, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Sio kwamba Daudi hakupita kwenye magumu, alipita kwenye magumu mpaka akasema, Mheshimiwa, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Maanake unakuwa ni kijana unayejitambua, katikati ya magumu unapenya. Wachumba wamekumwaga unapenya. Ufanye maamuzi ya ovyo ovyo kwenda kuolewa na mjinga mjinga kwa sababu kuna mlokole amekumwaga. Amekumwaga yeye sio wa kwako, yuko wa kwako anakuja. Kwa nini ufanye maamuzi mabaya kwa sababu ya ujinga wa mtu fulani? Achana naye. Na suruali yake iliyoning'inia. Subiri Mungu akupe wa kwako. Mnanisikia wadada? Kuna wengine hapa. Tunakuumiza kweli, hujui tu pastor. Miaka miwili yani mimi namsubiri na wakataa wengine, wale ambao wakataa sio, na huyu na yeye sio, wote watakuwa kupotezea muda. Wa kwako yuko somewhere anakuja. Amina yenu mbaya, nasema wa kwako yuko somewhere anakuja. Sema amina kama mtoto wa kike. Waone mmezoea tu kwenye harusi shalalalalala, hapo unaona sio ya kwako. Kwa Mungu amina unabania bania. Sema amina yenye afya. Huyu Yesu. Bado mna mpango wa kunisikiliza? Mtu anayejitambua, ngoja niwaambie, mtu anayejitambua hayumbishwi na mazingira ya nje kabisa. Rais awe Magufuli, awe Kikwete, awe nani, hayumbishwi na hicho, kwa sababu maisha yetu hayaamuliwi na rais wa nchi, yanaamuliwa na Mungu aliye hai. Mabadiliko ya tabia ya nchi, mvua ziko haziko, ardhi imechoka haijachoka, Mungu hajakuweka kwenye dunia hii kwa bahati mbaya. Maadamu tuko kwenye kizazi hiki kilichochafuka, na tunaenda kumdhihirisha Mungu aliye mtakatifu sana katikati ya giza kuu sana. Kama kuna vijana wanasema haiwezekani kwa dunia hii kuwa na Yesu, sasa wewe ndio unasimama kuonyesha inawezekana katikati ya dunia hii kuwa na Yesu aliye hai. Swali rahisi, hakuna kiwango kikubwa cha giza ambacho kinazuia taa kuwaka. Lakini taa ikiwaka, hata kama ni mwanga wa kiberiti, lazima giza likimbie. Hata kama ni mwanga wa mshumaa, lazima to the extent mshumaa unapoishia nuru ionekane. Na kawaida iko hivi, wakikutana nuru na giza, nani anakimbia? Sasa usiniambie dunia imeharibika. Tukiwepo sisi hapa ni chumvi ya dunia. Tukiwepo sisi hapa ni nuru ya dunia. Kama kuna vijana wahuni mtaani, kuna vijana wa Pentekoste watakatifu ndani ya kanisa. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Haleluya. Na by the way, ukiokoka wewe ndo mjanja. Hiyo haina amina. Nasema ukiokoka wewe ndo mjanja. Kuokoka ndio habari ya mjini. Mimi nakwambia ni kuokoka ndio habari ya wapi? Niulize mimi mchungaji, dunia kule wanadunda dunda, wakishapigika wanajipangaga foleni kwenye benchi la kanisani. Baba nimekuja, baba niombe. Yaani kuna mimi hapa wanaume wote nimevuruga. Yaani baba sina amani, yaani nishajidharau. Mmoja akaniambia, yaani mimi nishakuwa used, yani used. Niambieni nyie, yule ambaye ni brand new mpya na used, nani ana soko? Used ana soko? Wewe mdada wewe. Jamani, kipya na mtumba, nani ana bei? Yeah. Na yale maduka ya vipya waga wanaingia wale watu wa klasi fulani, wa level fulani. Anapaki gari pale, anaingia pale, watu ambao wanasemaga tu nishushie hiyo, nishushie hiyo, nishushie hiyo, bei gani? Analipa. Kwenye mtumba.
Akiuza shilingi ngapi? 10,000. Ah, mwanangu wanashuka. Yaani kwenye mtumba kuna kunegotiate. Huwezi ukaenda supermarket ukaanza kuambia, "Eh bana nishushie." Peleka nje huyo. Supermarket unatungua, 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 inapiga bei titi, inawekwa titi, inawekwa titi, inawekwa 250,000. Okay. Cha, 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 cha. Hakuna nipunguzie. Kwenye mtumba kule ndio unakuta, bwana mshikaji wangu noma. Hiyo hela hamna hiyo. Huu sawa Magufuli mwanangu. Sasa wewe ambaye uko kanisani ni mpya, eti unajiona mshamba. Alafu anayechezewa chezewa na kila mwanaume eti ndio unamuona mjanja. Ukijiona hivyo ujue moja kwa moja kuna nyaya zimekatika kichwani kwako. Sio mzima, wamenuna, sio mzima. Hivi naongea na vijana hapa. Hii ndio dunia yenu. Wadada wangu, je, niwaambie kwa umri wenu, sasa hivi hapa ndo mmechanua wenyewe, mabadiliko katika ukuaji, tuziwa uto, hips hizo. Mwanamke nyonga, mwanamke sio nyonga pambo, mifupa inatanuka kukusaidia uje uzae vizuri, sawa? Ndiyo, hata kama msemaji. Sasa wewe mabadiliko katika ukuaji unafikiri ndio biashara yako imekaa vizuri duniani. Sawa, utaonekana uko kwenye peak, bei yako iko juu kwenye soko la dunia. Iko namna hii. Wakishakuchezea wa level hii hapa kwa kuona ulivyo, kuna wengine nyuma yako wanakuja, wataomba hiyo siti. Unaporomoka kwa level katikati, kwa sababu kuna wengine wamekuja pale juu na wenyewe walichipuka kama ulivyochipuka wewe. Kuna gari moja nilisoma nyuma imeandikwa hata bibi alikuwa dada. Ukishashuka hapa unafikiri umefika pale juu, na wenyewe wanachokwa, kuna wengine wamepanda, wanawasukuma, wakitua kichwani kwako nawe unaenda chini. Mwisho wa siku sasa unakuwa unachukuliwa na kila mtu mtaani, maana tena huna soko, huna mbele, huna nyuma. Kuna kina dada nilisoma nao Kitongo hapa, walikuwa ni madada wanasumbua shuleni. Yaani akipita namna hii gari zinasimama bila promo, utii wa sheria bila shuruti. Sasa hivi ni mabibi. Kuna mmoja akaniambia, "Six mambo." Nikasema huyu bibi wa wapi? Nikamcheki nikamwambia, mama tunafahamiana. 6 6 6 6. Ndio ananipa historia yake. Anasema nilipomaliza tu la saba pale nikapigwa mimba, nikaingia kwenye ndoa, ana wajukuu, ni bibi kabisa na mvi za kutosha. Dogo mmoja nikutana naye Kahama juzi, mimi nilimwacha la tano Kitongo, amejaa mvi kote, yuko hivi anatembea kichwani kufanya hivi. Nikasema huyu ni fulani huyu, pombe imemchakaza. Nataka niwaambie mna advantage kubwa mno kuzaliwa kanisani au kumjua Mungu kwenye umri wenu. Kama mnafikiri ninachokiongea hapa ni kupoteza muda, onjeni muone. Mtasimulia siku moja. Mtasimulia siku moja. Tunzeni ubinti wenu, tunzeni ujana wenu kwa ajili ya kesho yenu. Mnanielewa ninachokiongea? Badala ya kupoteza muda kuangalia picha za ngono, baadaye nitaongea hapa kwenye kipengele cha utandawazi. Mkati, jamani, dunia imeisha. Nani kakwambia uangalie sasa kama imeisha? Wewe ndio umeisha. Si mnaona jinsi ambavyo pozi limewaishia? Hebu mtu mmoja aseme mchungaji kazi hapo. Unajua inapoitwa semina ya vijana, maana yake tunaongea mambo ya dunia ya vijana. Namna gani utatembea kwenye kizazi hiki ambacho picha za ngono kila sehemu. Na baadaye nitaenda kuongea madhara yake. Hautakuwa na hamu ya kuziangalia. Sasa unaangalia hizo ambazo hata umri wako hujafikia kwenye hiyo, unakosana na Mungu na kesho yako unaiharibu, unaanza kurukaruka hovyo, unapoteza mwelekeo. Badala ungeconcentrate kwenye kuangalia Mungu amewekeza nini ndani yako kiroho na kimwili, ukashikamana na hivyo, ndoa inakuja yenyewe. Hawajasema amina, maana yake wanataka waendelee na mambo yao. Nasema ndoa inakuja yenyewe kwa wakati wake. Na bahati nzuri mchungaji ambaye anaongea mbele yenu wala bado sijaingia kwenye uzee.
Kwa hiyo hunidanganyi dunia yoyote ya kijana, hunidanganyi. Kwanza ni muhuni ambaye legendary, yani veterani, yani nimestaafu muda sio mrefu. Kwa hiyo hunidanganyi. Na kwa taarifa yako, duniani hakuna jipya. Fashion zote, design zote, hakuna jipya hata moja. Sasa hivi mnavaa modo. Miaka ile sisi tunakuwa ilikuwa inaitwa chupa. Ni marudio. Miaka yote tunakuwa ilikuwa amevaa nini? Kavaa chupa mwanangu. Chupa wako navaa. Alafu siku hizi tunaita matozi. Miaka hiyo ndio ya 80 kitu mwanzo ilikuwa mabitozi. Anavaa shati hiyo ya kubana, alafu na modo yake au kabuga fulani kwenye na laizoni chini, alafu kafungua vifungo mpaka hapa, alafu bonge ya rumba wakati tunaita afro. Yeah. Alafu imechanwa, imepigwa mafuta hiyo, imechanwa, imesimama namna hii yani. Alafu sasa ndio unaenda filamu. Mungu wangu. Hivi vitambaa vyenu sijui shifoni, sijui nani nani, satini, sijui nani, hata ile ambayo mnavaa sasa hivi walivaa mama zetu miaka ya 70. Kuna picha ya mama yangu nilipost FB kwenye peji yangu. Wakasema, ah, kumbe mama yako alikuwa mjanja hivi. Yaani pigo alizopiga akiwa mama binti wakati huo ndio pigo ambazo zinapigwa sasa hivi na watoto wa kike wajanja. Mama yangu alivaa miaka ya 70 na kitu. Masanja akamaliza akasema hakuna jipya wapi? Chini ya jua. Kila kitu kinaenda kina rotate kwenye cycle, kinajirudia hivi, kinajirudia, kinajirudia, kinajirudia. Sasa ukichukuliwa na mkumbo huo, unapoteza kusudi ambalo Mungu kwalo alikuumbia. Vijana mnanielewa vizuri? Vijana mnanielewa vizuri ninachokiongea? Nikiwaangalia hapa ninaona ni vijana ambao Mungu amewekeza vitu ndani yenu, wa kike na wa nakwambia hivi tena na kwa sasa hivi ni kama kuna uamsho fulani kanisani na duniani. Mungu anainua jinsia ya kike kwa spidi kali sana. Kuna viongozi sasa hivi very powerful kina mama na wanafanya wonders. Tuna wafanyabiashara sasa hivi very powerful kina mama na wanafanya wonders. Unakumbuka dada Ana yuko Dar es Salaam sasa hivi, alikuwa anaimba Nzega Gospel hapa. Dada Ana alikuwa anapepeta pumba. Sasa hivi anamiliki hela. Safari zake ni nchi za nje. Nikutana naye nikiwa pale Samora. Ndio huyo mtoto mama Kusenta, kama ndio mimi. Mungu anabadilisha, nikamwambia dada unakumbuka Nzega? Nakumbuka. Ilikuwa ni vurugu humu humu. Wadada mnaweza. Narudia, wadada mnaweza. Wanaume vijana mnaweza. Mnaweza kabisa kabisa kabisa. Tambua kile Mungu amewekeza ndani yako, alafu na hakikisha unakiendeleza. Weka nguvu zako kwenye kuendeleza kile ambacho umekitambua kwamba ni Mungu ameweka ndani yako. Mnanielewa ninachokiongea? Weka juhudi zako hapo. Wekeza nguvu zako kwenye kukiendeleza hicho. Huwa nawaambia mara nyingi hivi, wewe wacha nisogee mbele kidogo kwenye eneo la ndoto. Mmeniambia hapa kila mmoja ana ndoto yake. Jifunze kuishi kwa staili ya ndoto zako. Halo? Jifunze kuishi kwa staili ya ndoto zako. Una ndoto ya kuwa daktari, marafiki zako ni watu aina gani? Umeshaanza kujishepu na kujiweka kidaktari daktari. Wengine bado hawajanielewa, ngoja nisogee mbele kidogo utanielewa vizuri. Wewe una ndoto ya kuwa daktari, kampani yako, mawazo yako na 24 hours unajilisha vitu vingine vya kijinga tu ambavyo wala haviendani na fani ambayo unaifikiria. Mungu ashukuriwe sana. Sasa hivi tuna internet, huna haja ya kwenda library wapi, una smartphone yako, ingia ndani mle, Google ina kila hazina.
Una mpango wa kuwa daktari, anza kudownload vitabu vya kada ya kidaktari, anza kusoma research mbalimbali, madaktari gani wamefanya wonders duniani, madaktari gani wameweka rekodi, kwa nini walifanya hivi, ilikuwa kuwaje, kuna nini, kuna hiki, kuna unajipanua kwenye eneo ambalo ndipo kesho yako inasimamia hapo. Mimi sijui kama mnanielewa ninachokiongea. Una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, vifaa vya magari spare, ndoto yako. Marafiki zako ni wafanyabiashara. Kama una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, kaa karibu na wafanyabiashara. Angalia Wahindi anapofungua duka, kama kuna mtoto anaweza kumrithisha duka, kuanzia udogo wake kako dukani mpaka utu uzima, baba akifa biashara haiyumbi. Mtoto ana knowledge.